Ni zaidi ya kuwa na sheria ili uweze kutengeneza chombo cha habari ambacho kinajiendesha vizuri, kina uchumi mzuri. Sheria ikiwepo, mazingira ya kufanyia kazi yakiwa mazuri, hiyo ni hatua kubwa sana ambayo itasababisha kwamba hata bidhaa mnazozitoa ziwe kweli ni zile ambazo wananchi wanazihitaji. Kwa sababu unapokuwa na sheria ambazo pengine wakati fulani zinawabana watu, inamaanisha utaanza kufanya self censorship. Utaanza kuangalia kuna habari zingine utafanya za uchunguzi. Sasa ikitokea hali kama hiyo, manake wale walaji wako unakuwa huwapi kile kitu wanachotazamia. Kwa kama sheria itakuwepo na ikarekebishwa, ikakamilika, ikawa katika hali ambayo inatoa uhuru mpana zaidi wa waandishi kufanya kazi zao kwa uhuru zaidi, ili mradi tu wanafuata sheria, basi nafasi ya yani majawabu yanakuwa yanaanza kupatikana hapo. Sasa hiyo inatakiwa ijengewe na mambo mengine zaidi hapo ambayo sasa ni ya kibiashara. Mikakati gani unayokuwa nayo katika kuendesha biashara yako? Mikakati gani unayokuwa nayo katika kuwajengea uwezo waandishi wa habari, na si waandishi wa habari tu, lakini pia idara zingine zinazo kwenda kusaidia kuhakikisha habari imetengenezwa lakini inatakiwa ifike sokoni. Kwa kuna watu wa masoko, kuna watu wa mambo ya fedha, kuna watu wa teknolojia. Vyote hivyo vije pamoja, ndio sasa unaweza tukaenda mbele kwa haraka. Kwa hiyo nafikiri sheria ni mahali pakubwa pa kuanza kujenga ule msingi wa kupanda kwenye daraja kwenda kwingine. Ni swala la kuona nafasi ya kusikilizwa ipo, na kusikilizwa kuna njia nyingi. Unaweza ukasikilizwa kwa mtu akawepo pale, au unaweza ukasikilizwa kwa nyinyi kukaa ndani mkajadili mambo yenu, mkakubaliana, mkaona kwamba haya ndio mambo yetu ya muhimu, inabidi tuyasukume, alafu mkajupata namna ya kuyapeleka, kuyawakilisha. Ndio mchakato ambao tumekuwa tukiufanya, kwamba tunajadiliana ndani, tunachambua, alafu tunasema haya sasa tuyapeleke. Yaani mnakwenda mnakutana na wizara, na leo hawapo kwa sababu ilikuwa ni kujengea uwezo wahariri na waandishi ndani wenyewe kwenye hivyo. Lakini mada zilizowasilishwa ni kuhakikishie kabisa, mimi pia nimeshiriki. Tumekaa na wizara na timu za wizara kwenye kupita katika haya mapendekezo, na tukawa tunakubaliana hili hapa liende hivi, ili wanasema tutaenda kulifanyia kazi, watarudisha mrejesho. Kwa sio kwamba kwa sababu leo hawapo, hapana, leo ulikuwa ni mkutano wetu wa ndani, lakini hayo mashirikiano yapo. Kwa hiyo namna nyingine ya unaweza ukafikisha taarifa ya mawazo yako, sisi tuna vyombo vya habari. Sasa kama tuna vyombo vya habari, sisi tuna ubingwa wa kuwazungumzia watu kwenye sekta zingine kunapokuwa kuna changamoto. Kwa nini hatuzungumzii changamoto za sekta ya habari sisi wenyewe na vyombo ni vyetu?